Naam, haujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji wetu wa Sauti Yangu TV. Hiki ni kile kipindi chako kipendacho Sauti ya Wasanii na Sauti Yangu TV. Mimi ni Alexander Jimel kukuletea kipindi hichi. Tukiwa mashariki mwa Kongo DRC katika jimbo la Kivu ya Kusini, tarafa la Fizi, mjini Baraka. Siko mimi mwenyewe, niko naye mwalikwa wetu, si mwingine ni msanii chipukizi, msanii bora, msanii wenu Blackson. Ebane Blackson.
Yeah.
Pengine hilo jina la Blackson tu, aiza una lingine jina ambalo umeshaongeza, maana nyinyi wasanii kwa kujiongeza.
So mimi kwa majina naitwa Blackson aka Kivampire.
Blackson aka Kivampire.
Yeah.
Pengine watazamaji wetu wangetaka kujua Blackson aka Kivampire ni mtu wa design gani na anafanya nini kwenye mziki?
So Blackson aka Kivampire ni msanii hip hop, yani anafaa hip hop genge, ni yule mtu anaye bidii pia kujituma.
Naam. Naam. Kujituma, mambo kama na hayo.
Yeah. Yeah.
Bana, mimi utaniuya razi, utanipa kwanza na mimi moja kupangusa jasho, tunajua tena.
Ah.
Naona kabisa umekuja najipanga vizuri sana, maana si watu wote wanaoweza kitu kama na hicho. Tena isitoshe umesema kuwa wewe ni chipukizi.
Yeah. Chipukizi.
Naam, tumepata bahati leo ya kukualika, maana tumeona kwamba wewe ni msanii ambaye unajituma kwenye hip hop, tena ni chipukizi, na tukaamua tukuite tupate kula story moja mbili tatu na wewe.
Yeah.
So Blackson, kwenye tokea umeanza mziki wako na mpaka sasa umeshakuwa na mziki mingapi ambayo umeshawahi kuachia?
Mimi kwa sasa nimeshakuwa na muziki ine tano hivi.
Yeah. Naam.
Yeah.
Yeah. Na tokea umeimba mziki yako hiyo 4 5, pengine kuna mziki wako mmoja ambao uwahi kuachia clip, aiza bado hujawahi kufanya clip video yani?
Bado.
Bado.
Yeah.
Sasa ni kwa nini usifanye video na wakati unafanya vizuri audio?
Ah, pesa ndugu yangu.
Pesa.
Pesa, yeah.
So kukitokea sponsor yoyote nje ya nchi aiza hapa hapa mjini ambaye anaweza kujitolea kukusapoti, unaweza kumpokeaje huyo mtu ambaye atajitolea kwa ajili yako?
Yeah. So mimi naweza kumpokea vizuri sana.
Naam.
Yeah, pia ni kitu ambacho mimi nahitaji sana nipate support.
Naam. Naam.
Yeah.
Yeah. Katika mziki yako hiyo 5 ambayo umesema, unasema wewe ni mfanya hip hop, ni mtu ambaye unaimba hip hop genge.
Yeah, hip hop gang. Yeah.
Na pengine ni mziki wako gani ambao umeona mwenyewe ukaimagine, ukaikaa chini, ukafikiria, ukaona mziki wangu huu umepenya kabisa na umesikilika kabisa kwenye sikio za watu?
Ah, ni ipo siku.
Naam.
Ipo siku.
Ya message gani ambayo unaweza ukawa nayo kwa wale watu ambao wanataka pengine kukudharau, kukufanya uchoke, usiendelee kufanya kazi yako, wakikwambia kuwa achana na mziki bana, ukufanani, wale watu unaweza ukawa na ujumbe gani hapa wa kuwaambia wale watu?
Yeah. Yeah. So mimi ujumbe wangu ni kuambia kwamba ipo siku na mimi nitatoboa kwa neema ya Mungu.
Naam. Naam.
Yeah.
Yaani maneno yao kabisa hayakuingii.
Ah, yaniingie ba.
Yaani unawasikia yanaingia huku yanatokea huku.
Yaniingia natoka huko.
Mambo kama na hayo.
Yeah.
Bana, umependeza kwanza.
Yeah, so ni vitu kama kawaida hivi.
Nimeona kabisa nywele umezigaramia vizuri sana.
Ah, kawaida yangu tu.
Ya alafu umekuja vizuri kabisa.
Yeah.
Okay, Blackson, sisi tutakula story na wewe.
Yeah.
So tutakwenda kukuuliza hivi, tokea umekuwa msanii na tokea umeanza sanaa yako ya kuimba hip hop genge, umeshawahi kuperform show ngapi ambazo umeshawahi kualikwa na kuperform ndani mwake?
Mimi nimesha kuperform kwenye show moja tu.
Naam, kwenye show moja tu.
Yeah. Moja tu.
Ya, ndo ambayo umeshawahi. Ya, pakitokea mtu ambaye anaweza kakuprove ukaperform show nyingine, huyo mtu utamchukuliaje?
Nimeshawahi. Yeah, mimi.
Naam.
So mimi nahitaji sana vitu kama na hiyo, vitu kama na hiyo. Yeah.
Naam, unasoma. Wewe si unasoma?
Nasoma.
Una wazazi?
Ndio na wazazi.
Sasa wazazi wako hawakuzuii kabisa kufanya kazi ya sanaa, yani kujiingiza kwenye mziki?
Kunizuia.
Yeah.
So unaona wazazi wetu wa huku wanaona ukishaanza fanya mambo kama na hayo, wanaona ya kwamba ni mtoto wao ameharibika.
Naam. Naam. Yeah.
Wamesema, wamesema, mwisho wamechoka mpaka wakatoa baraka.
Yeah, mpaka wakaamua kutolea baraka.
Kutoa baraka, yeah.
Mambo kama na hayo.
Yeah.
Sasa ni shauri gani ambayo unaweza kushauri wale wazazi ambao wanakataza watoto wao kuimba mziki? Maana wanasema mziki ni kipaji, hata kuigiza sinema pia ni kipaji.
Yeah. Yote ni kipaji.
Sasa wale wazazi ambao wanakataza watoto wao kabisa wasiendeleze, wasikuze vipaji vyao, ni shauri gani ambayo unaweza kuwapa wewe kama chipukizi Blackson aka Vampire?
So mimi mashauri yangu ni ya kwamba ni kwa wale wazazi ambao wanakatazia watoto wao wasionyeshe kipaji kyao.
Naam. Naam.
Mtu kwanza wanampatiaga macho, wanampatia macho, unaona kia kwanza kama kule mbele za kiatoboa.
Naam. Naam. Naam.
Ajua mtu ajuaki Future yako kama itakuwaje.
Yeah. Yeah, future.
Yeah.
Sasa tunajua studio zetu za huku bana, studio zetu za huku zinatufelisha sana. Na kuna muda nyinyi wasanii mnalalamika, sijui mziki wangu nimeuimba lakini nikaenda kwa producer hakutoa mziki wangu, sijui maproducer ni wa nini. Sasa tokea umeanza mziki wako umeshawahi kukorofeshiwa na producer yoyote?
So mimi
Naam.
bado sijawahi.
Hujawahi. Yaani wewe unakuwa ni free kabisa.
Yeah.
Ukiimba maproducer wanakukaribisha vizuri.
Yeah, naimbaga hata kama mtakuwa kale ka kugawia kidogo, me ndapata kazi zangu vizuri.
Naam. Naam. Lakini wanaachia kazi zako vizuri.
Yeah.
Yaani tuwape big up kabisa maproducer wa hapa mjini Baraka na tarafa la Fizi. Okay, Blackson, pengine unaweza ukawa na neno la kuambia mashabiki zako na kuachia kabisa kitu chochote, aidha ujumbe wowote kwa mashabiki zako.
So mimi ujumbe ni kuambia kwamba mashabiki zangu wasijali.
Naam. Naam.
Pia naomba mashabiki zangu waendelee kuambia wale watu wengine ambao hawafamii Blackson.
Naam.
So vitu kana hivyo wanakwenda ambia wenzao kuna msanii anafaa vizuri hapa Baraka Fizi, anapiga hip hop genge, jina lake Blackson.
Yeah. Blackson.
Yeah.
Ebane, leo niko na Blackson aka Vampire, ni mmoja kati ya wasanii wafanya hip hop genge mjini Baraka, na pia kijana huyu anahitaji sapoti zenu nyinyi kama masponsa. Yoyote ambaye anaweza akahitaji kumsapoti anaweza kumsapoti. Na pia nikukumbushe ndugu mpenzi mtazamaji wetu, Raba One Super Wash ni moja kati ya sabuni nzuri ambazo zinatakasa mwili wako, zinatakasa nguo zako, zinaweka pia harufu nzuri kabisa mwilini. Kama na hivyo, namba ni hizo hapo chini, piga simu hapa mjini Baraka, wanapatikana kwenye kata la Bandro, mara moja utakwenda kuwapata. 4,000 za Kongomani unapata kabisa sabuni hiyo bila shaka. Blackson Jiwe, najua tuko na wewe, na kama navyotizama leo umependeza vizuri sana, na ni kawaida yako kabisa kupendeza.
Yeah. Yeah, nimependeza. Kawaida yangu tu. Yeah, kawaida yangu tu. Yeah.
Sasa pakitokea mtu, aidha pakitokea mtu yoyote, maana unasema hujawahi kufanya video, na pakitokea mtu yoyote ambaye anakuchukua, hata mimi nikisema nikuchukue nifanye na wewe video, utachukuliaje hilo swala?
Bado. So pia ya kwanza kwa ndaomba asante.
Naam.
Yeah, kwamba ndo ya ndaomba asante kwa sababu ndo ombi langu.
Yeah. Ombi lako.
Yeah, nipate ule ambaye atanisapoti kwa kukuza kipaji changu.
Yeah. Okay. Okay, Blackson, pengine unaweza ukawa na neno la mwisho la kuachia mashabiki zako, aidha watazamaji wetu ambao wanapendelea sana kufuatilia kipindi chetu cha Sauti ya Wasanii na Sauti Yangu TV.
So mimi neno ya kuambia mashabiki zangu ni kuambia kwamba wasijali, ya kwamba ndo kazi imeanza.
Naam.
Kwa support yao, yani nitapenda sana, napendelea sana support yenu.
Yeah. Okay, asante sana mpenzi mtazamaji, na wanasema siku zote kilichokuwa na mwanzo kina mwisho wake. Nilikuwa naye Blackson, mmoja kati ya wasanii wa fanya hip hop genge mjini Baraka na tarafa la Fizi. Tulikuwa naye na mpaka hapo tumekwenda kufika tamati. Mimi sitokuwa mwongeaji sana, acha nikuambie tu kwamba mtazamaji wetu usisahau kulike, kucomment na kushare kwenye akaunti yetu ya Sauti Yangu TV ili upate mambo mengi kutoka kwetu. Alexander Jimel na kuletea kipindi hicho kwa wakati wote unaotaka wewe. Asante.